Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika imani, tuendelea na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr sehemu ya tatu. Dada zangu katika imani, Abu Jahal, yani kifo cha Abu Jahal katika vita hivi vya Badr. Dada zangu katika imani, Abu Jahal alipoona majeshi yake yanaanza kurudi nyuma, akawa anapiga kelele akisema, wasikutisheni hao, msiogope kwa kuwa Utba na Walid wameuliwa. Leo hatuondoke hapa mpaka turudi nao Maka tukiwa tumewafunga kamba wote hawa Waislamu. Anasema Abdurrahman bin Auf radhiallahu anhu, nilipokuwa nimesimama vitani, yani nikageuka kutazama kuliani na kushotoni kwangu, nikidhania nitaona watu wazima. Yani nilidhania nitaona watu wazima wamesimama nami ili tusaidiane wakati vita vikipamba moto, lakini nikavunjika moyo nilipowaona watoto wadogo wawili wamesimama, mmoja kushotoni na mwingine kuliani kwangu. Nikasema moyoni mwangu, leo sina pa kuegemea. Yule mtoto aliyekuliani pangu akaniona, yani akaniomba niiname apate kuniuliza ili yule mwenzake asisikie. Yani aliomba amnong'oneze katika masikio yake ili mwenzake yule aliyekuwa naye asipate kusikia ni nini amemnong'oneza Abdurrahman bin Auf. Akaniuliza, ami, yupi katika yao Abu Jahal? Yani akamuuliza Abdurrahman yule mtoto, katika hao watu wote walio pale Abu Jahal ni yupi? Yule mtoto akamnong'oneza akamuuliza Abdurrahman bin Auf. Nikamuuliza, anaendelea kusema Abdurrahman bin Auf, nikamuuliza, ewe mwana wa ndugu yangu, unamtakia nini Abu Jahal? Akanijibu, nimesikia kuwa anamtukana Mtume wa Allah. Wallahi nikimuona basi sitomwacha, lazima nitamuua. Na mtoto aliye kushotoni pangu, anaendelea kusema Abdurrahman bin Auf, na mtoto aliye kushotoni pangu akaniuliza vile vile kama mwenzake, na nikamjibu kama nilivyomjibu mwenzake, na akasema yale yale aliyosema mwenzake. Na nilipomuona Abu Jahal nikawaambia, yule rafiki yenu mnaye mtafuta. Wote kwa pamoja, panga mkononi, wakamvamia Abu Jahal na kumpiga kwa mapanga mpaka wakamuua. Kisha wakamkimbilia, yani wakakimbia wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumjulisha kuwa wamemuua nani? Abu Jahal. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, yupi kati yenu alimuua? Kila mmoja akasema, mimi ndiye nilimuua. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, hebu nione panga zenyu. Akazitazama, kisha akasema, kweli nyote mmeshirikiana katika kumuua. Kisha akasema, Allah ilaha, Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa, mara tatu. Kisha akasema, alhamdulillahi alladhi sadaqa wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Yani tunamshukuru Allah aliyesadikisha waadi wake, akampa ushindi mja wake na akawashinda makundi peke yake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haya. Na katika vita hivi waliuliwa Makureish 70 na wengine 70 walitekwa, na katika waliouliwa alikuwemo yani Firaun wa umma huu Abu Jahal, na pia Utba bin Rabia na mwanawe Al-Walid na nduguye Shaiba na wengine wengi. Na miongoni mwa mateka alikuwemo Al-Abbas ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aqil bin Abi Talib kaka yake Ali bin Abi Talib na Naufal bin Al-Harith na Umayya bin Khalaf na wengine wengi. Hawa wote walikuwa upande wa Makureishi.
Mizoga ya makafiri, dada zangu katika imani, baada ya vita kumalizika, Waislamu wakawazika mashahidi wao na idadi yao walikuwa 14. Kisha wakaichukua mizoga ya washirikina na kuitupa katika kisima kisichokuwa na maji kilicho karibu na mahali palipotokea mapambano hayo. Dada zangu katika imani, usiku wa manane Waislamu walimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amesimama penye kila kisima walichotupa mizoga ya washirikina, akiwasemesha kwa ukali: enyi mlio kisimani, ubaya ulioje mliokuwa nao, jamaa zangu nyinyi kwa mtume wenyu, mlinikadhibisha wakanisadiki watu kweli, mkanitoa katika mji wangu, wakanipokea watu kweli, mkanipiga vita, wakanisaidia watu kweli. Je, sasa nyinyi kweli mmekwisha pata yale mlioahidi Mola wenyu? Ama mimi nimepata kweli yale yani aliyoniahidi Mola wangu? Masahaba wakamuuliza, ewe Mtume wa Allah, unazungumza na watu washakuwa mizoga, yani washakufa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wao wanasikia kuliko nyinyi haya niliyowaambia, isipokuwa hawawezi kufanya nini? Kujibu. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka sana aliwatuma watu waende Madina kuwapa habari za ushindi wao mkubwa juu ya makafiri. Usama bin Zaid radhiallahu anhu alisema, zilitufikia habari tulipokuwa tukimzika Bibi Ruqayya radhiallahu anha, binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mke wa Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Zaid bin al-Harith radhiallahu anhu alipoingia msikitini, watu walimzunguka huku wakisema kwa furaha, amekwisha uliwa Utba bin Rabia na Sheiba bin Rabia na Abu Jahal. Akawa anawataja yani mmoja mmoja katika vigogo vya Makureshi waliouliwa Badr. Usama radhiallahu anhu alisema, nikamuuliza, baba yangu, unasema kweli? Akanijibu, naam, kweli mwanangu. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka Badri pamoja na mateka wao na zile booties, yani ngawira zao, na alipofika karibu na Madina alisimamisha msafara katika bonde la Safra, akawagawia Waislamu ngawira, yani mabutis yao sawa sawa, na kila anapoukaribia mji wa Madina alikuta makundi kwa makundi ya watu waliosimama pembezoni mwa njia wakimpongeza. Dada zangu katika iman, takomea hapo kwa leo katika vita hivi vya Badr. Shukran jazila.